Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel yenu pendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa. Kuna somo fupi tu nataka nililete kwenu. Somo hili linasema ufahamu uzuri wa MEXC Exchange. Hili ni soko la cryptocurrency kama vile lilivyo soko la Binance. Haina tofauti, vitu vingi ambavyo unaviona vipo kwenye Binance na huku pia vipo, isipokuwa tu vichache, kwa sababu Binance ni kubwa zaidi tofauti na hii. Nayo kuna vitu vingine kwenye Binance vipo kwenye Binance, lakini huku havipo. Lakini ufanyaji kazi wake wa hii exchange ni kama vile inavyofanya kazi Binance Exchange. Maana yake unaweza ukafanya spot trading, unaweza ukafanya future trading, unaweza ukanunua coin na kuzihifadhi kwenye wallet yako humu humu ndani ya exchange. Kwa hiyo vyote na taratibu ni vile vile kama jinsi unavyonunua coin kwenye Binance Exchange na pia hata kwenye MEXC Exchange, hivyo hivyo una uwezo wa kununua coin kwenye spot market na ukazihifadhi. Uzuri sasa wa MEXC Exchange, ila kabla sijaendelea, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii ya Crypto Educator, hakikisha unabonyeza neno hilo la subscribe, kisha alama ya kengele itakayotokea. Kwa kufanya hivyo, utakuwa unajiwekea unaweka notification ya kupata video mpya kila nitakapokuwa ninaiupload hiyo video. Na pia vile vile kama unapenda ya masomo basi usisahau kulike na kucomment. Pia vile vile kama unataka kujiunga kwenye soko hili la MEXC Exchange, basi linki iko chini ya hiyo video description, ya hii video description. Utabofya hiyo linki, utaweza kusajili akaunti yako ya MEXC kwa kutumia email yako, utajaza password na kuendelea. Ni rahisi tu. Hii uzuri wake ni kwamba haina mambo mengi, sijui verification na nini kama vile ilivyo Binance. Hapana, hii ni rahisi sana. Ukishafungua akaunti yako, basi una uwezo wa kuanza kuifanya trading hapo hapo. Hamna mambo ya verification, sijui facial verification, sijui identity verification kwenye MEXC hamna. Hiyo uzuri namba moja. Uzuri wa pili ni kwamba nimesema hii inafanana na Binance kama vile jinsi ilivyo Binance, na iko vile vile kama hapa ukija chini utaona kuna hii button ya home, kuna button ya market, kuna button ya trade, kuna button ya future na kuna button ya wallet. Kwa hiyo hizo function au hizo button unazoziona hata kwenye exchange ya Binance iko hivyo hivyo. Umeona? Na huku mambo mengine wanayo mwana matangazo na nini. Sasa hapo pia wana wallet zao. Umeona, ukibofya kwenye wallet unaona hapo zipo hizo, kuna spot wallet, kuna future wallet, umeona, alafu kuna fiat. Hizo ni wallet ambazo unaweza ukafanya. Ukija kwenye masuala ya trading, ukibofya hapo neno trading utaona inafunguka. Trading zipo hapo kama unavyoona, kuna spot trading, kuna spot market, umeona, alafu kuna future market, kuna P2P market. P2P market maana yake ni sehemu ambayo unataka kununua USDT kutoka kwa wakala, ndo hiyo P2P. Umeona tofauti P2P ya kwenye MEXC na kwenye Binance iko tofauti. Kwa hiyo huku wengi wanauza, sijui kama Watanzania wapo, sijawahi kuitumia hiyo. Mara nyingi mimi USDT waga nanunua kwenye Binance. Kwa hiyo unaweza ukanunua USDT kwenye Binance alafu ukaja ukaziweka huku kwenye MEXC au ukanunua kwa wakala mwaminifu unayemjua. Kwa mfano ukitaka kununua coin kwenye MEXC kwenye spot market kama hapo nilivyo, unatakiwa uhakikishe hapa kwenye balance yako available balance yako iwe inasoma, kwa maana ya kwamba hapa pawe na salio, huo umeweka USDT hapo. Hii ndio available balance. Na vile vile unaweza ukanunua coin kwenye spot market kama unavyonunua kwenye Binance vile unaweza ukaweka ukafungua limit order au ukafungua market order. Umeona, market order ndio inakuwa rahisi zaidi kwa sababu unanunua kwa haraka coin yako kwa ile bei ya soko ambayo ile coin iliyopo kwa sasa. Kwa mfano kama sasa hivi unaona market price ya hiyo coin ambayo inaitwa XVG ni dola 0.006274, lakini ukiangalia hapa kwenye limit price unaona ni ndogo. Sasa ili kuondoa hiyo unatakiwa uweke hapa market, utoe limit, utabofya hiki kimshale kwenye limit, utakuja kuweka market, maanake unanunua coin ya XVG kwa bei, kwa thamani ya bei iliyokuwepo sokoni. Na ukitaka kuchagua nyingine coin nyingine, utakuja kubofya kimshale kile unachokiona pale hapo, utakuja kubofya iko kimshale. Ukikibofya utaona makoini yote ambayo yapo yanafunguka. Hizi ni coin zote unazoziona. Sasa hizi ni zile favorite ambazo mimi nimezichagua nikaziwekea nyota kwamba hizi ni favorite coin zangu ambazo nazipenda, naziangalia, nikiona nzuri nainunua. Lakini hapa kwenye uwanja wa kununua coin, uzuri wa MEXC ni kwamba wameweka katika category. Coin zote zimewekwa kwenye magroup, kwenye group. Kwa mfano kuna main group, kuna innovation, kuna assessment, alafu kuna zone. Hapo ukija kwenye zone, kwa mfano ukitaka kuziona coin ambazo zipo kwenye main, ukibofya hapo utaziona hizi ndo zote coin ambazo zipo kwenye main. Ukija kwa innovation utaziona hizi ni zote ambazo zipo kwenye category ya innovation kama unavyoziona. Ukija kwenye assessment utaziona zinatokea coin ambazo zipo kwenye category ya assessment. Umeona? Na refresh kidogo, hizo ndo coin zipo kwenye assessment. Sasa ukija kwenye zone hapa ndo unapata coin zote zilizopo, yani category au network, coin ambazo zipo kwenye network fulani. Kwa mfano coin za BRC20, hii ni ecosystem au network mpya ambazo zinaitwa BRC20, BRC20. Kwa hiyo hizi zote unazoziona hizi ni coin ambazo zipo kwenye BRC20 na zipo nyingi. Wao wameziweka katika group hiyo BRC20. Kwa hiyo kama unataka kununua, labda mtu akwambia bana, kwenye BRC20 kuna coin nzuri, kwa hiyo unakuja unaweka hapo unanunua. Au unataka kununua coin zilizopo kwenye BTC ecosystem, maanake mazingira ya BTC katika blockchain ya BTC. Ukija ukibofya hapa utaziona hizo coin zenyewe, ndo hizi hapa. Umeona kuna BTC, kuna maanake hizi ni zile coin ambazo zinachimbwa, kuna kuwa na miners ambao watu wanachimba BTC na mavalidator mbalimbali. Kwa hiyo hizi ni coin zote ambazo una uwezo wa kuzinunua. Umeona zipo katika BTC ecosystem. Ukija Solana utakuja kuziona hizo hapo, kuna Solana wenyewe, kuna linki. Kwa hiyo uzuri wa MEXC ndio huu, wameziweka coin kwenye category. Kwa hiyo unajua unanunua coin hii ipo katika category gani. Kwa hiyo category hizi zipo nyingi. Ukishika hii alama ukipeleka upande wa kushoto unaona inasogea. Kwa hiyo kuna nyingine ni Bitcoin inscription, kuna meme. Ukitaka meme coin, wale wanaopenda kununua meme coin, zile coin ambazo zinakuwa na mazero zero mengi, yani zinakuwa na thamani zake ni ndogo, unaziona kama hivyo. Kuna huyo, kuna Pepe, kuna Airdog, kuna Flock, kuna Wojak, kuna Turbo. Kwa hizi zote ni meme coin unazoziona, lakini nachoshauri unapotaka kununua coin ifanyie kwanza uchunguzi, hata kama ni meme coin au coin nyingine yote, fanya kwanza utafiti, ujue project hiyo inahusu nini. Ukishajua inahusu kitu gani, je, hiyo project yake ikoje, use cases za hiyo token au hiyo coin ziko vipi, basi ndo ukishajiridhisha uje ununue. Lakini usinunue coin bila kuifanyia uchunguzi, kwa sababu kuna coin nyingine ni scam. Unaweza ukanunua coin alipandi wala alishuki, liko hivyo hivyo. Unaweza ukaona umenunua coin likapanda kidogo, lakini baadaye likashuka zero zero, alafu ikawa halipandi tena daima, maana hapo unakuwa umepoteza hela. Kwa hiyo hakikisha unafanya Fanya uchunguzi kabla hujanunua coin husika. Hizi zote ni meme. Meme zipo nyingi mno, na meme yani token mtu yoyote anaweza kutengeneza, hata coin. Lakini coin kama nilivyotoa lile darasa kwamba coin ni zile token ambazo zina blockchain yake yenyewe, lakini
Kitambaa cha kutolea kamasi nakwambia sijui kama kinafuliwa.
kwa hiyo coin ni zile ambazo zinakuwa na blockchain yake yenyewe. Kwa mfano kama wakina Bitcoin, wakina Ethereum, hizo ni coin, wakina BNB. Lakini token ni zile ambazo zinatumia blockchain ya coin nyingine. Kwa hiyo hizi meme nyingi zinakuwa ni token kwa sababu zinatumia blockchain ya coin nyingine. Nyingi zinaweza zikaa katika either katika blockchain ya Ethereum au network ya Ethereum, tunasema blockchain au network, au katika BNB, network ya BNB maanake smart chain hiyo, BEP20, umeona Ethereum, Ethereum 20 na kadhalika. Kwa hiyo hapo unaweza ukafanya category hizo, unaweza ukanunua coin ambazo wewe unataka zipo kwetu. Labda unaambiwa kwenye Arbitrum kuna coin nzuri, unakuja unaangalia JMX ipo. Kwa hizi zote ni coin ambazo zipo kwenye category ya Arbitrum. Optimism hivyo hivyo, GameFi hizo, maana hizi ni coin zote ambazo zipo kwenye GameFi. Umeona eh? Kwa hiyo huu ndo uzuri wa MEXC unavyoona eh? Kwa hiyo unaweza ukanunua coin, kwa mfano real world asset, hizi ni coin ambazo zinatumika real world asset. Umeona eh? Kwa hiyo unakuja kuona zipo nyingi, unaweza ukaangalia coin nzuri ukainunua. Web3 token unakuja kuziona hizo zote ni Web3 token ambazo ni token Web3 ambazo ni zile token ambazo unaweza uka nini, ni DeFi token, ni DeFi token ambazo hizi token za application mbalimbali ambazo ni DeFi. Ukija hapa Hong Kong token, token ambazo zipo katika Hong Kong huko China huko umeona zinazo represent Hong Kong. Kwa hiyo unaziona hizo zote hizo, umeona layer 2 token, sijui metaverse. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Proof of work token, token ambazo una uwezo wa kuzichimba kwenye blockchain yake, ndio hizo hapo. 2.0 token hizo zote hizo umeona, base token, sijui SocialFi token, maanake social finance, privacy token, wana nyingi sana, mainstream token hizo zote. Kwa hiyo mwenyewe unaangalia halving crypto, umeona zile token ambazo zinafanya halving, zinakuwa na halving kama mwaka huu hapa, huu mwaka 2021, mwaka huu wa 2024, mwezi wa nne kunakuwa na Bitcoin halving. Kwa hiyo hizi ni coin ambazo zinafanya halving kila mwaka, umeona, zina kila baada ya miaka kadhaa zinakuwa zinafanya halving zake, umeona, kwenye blockchain yake, umeona. Kwa hiyo hivyo AI artificial intelligence token unaziona hizo zote hizo ni artificial intelligence. Stable coin, stable coin hizi ni zile coin zenye thamani ya $1, hazipandi wala hazishuki. Zenye ikipanda sana itakuwa ni $1. Umeona, ikishuka ni 0.99. Kwa hizi zote ni stable coin ambazo unaziona. Kuna saving coin, umeona hizo zote ambazo una coin zinazoweza kuseviwa, umeona, au kuzistake. Alafu kuna NFT, hizo ni non fungible token hizo, ma NFT haya yako mengi sana, umeona eh? Kuna Shanghai upgrade na kadhalika. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi unavyoweza kuja kununua token huku kutokana na kategori yake, kutokana na jinsi ulivyoambiwa na ulivyofanya uchunguzi wako. Kwa hiyo hilo jambo moja zuri. Kitu kingine pia uzuri wa MEXC ni kwamba ukija kufanya spot trading hakuna fee, maanake unainunua coin hawakukati chochote, unanunua coin na inakuwa stored au inahifadhiwa kwenye spot wallet yako, umeona. Kwa hiyo unanunua coin inahifadhiwa huku, umeona, bila tatizo lolote.
Pia hata ukija kufanya, wale wa wapenzi wanaopenda kufanya future trading, pia vile vile kwenye future trading hakuna makato makubwa kama vile jinsi yalivyo kwenye Binance, kwamba unapo trade una trade free of charge, lakini uki cancel order ndo wanakata fee ndogo sana ukilinganisha na exchange nyingine. Alafu uzuri mwingine pia, ukija hapa kwenye home utaona, ukija hapa kwenye home kwenye hii sehemu walioandika new, hapa kwenye new manake hii exchange kila siku coin mpya zinakuwa listed huku kwenye MEXC. Ukibofya new utaona coin ambazo zimekuwa listed muda si mrefu na coin ambazo zinakuwa zinatarajia kuwa listed. Umeona kama hizi ni coin ambazo zimekuwa wamezilisti masaa kadhaa yaliyopita. Hizi zote ni coin mpya ambazo zimeingia kwenye MEXC Exchange, hazina muda mrefu. Na hizi unazoziona hapa ni coin ambazo zinakuwa listed siku ya leo. Umeona kuna hii IFM, umeona kuna hiyo GCAU, kuna AST, umeona hizo zote zinakuwa listed today, ambayo hii hapa bado masaa 4 dakika 41 na sekunde kama unavyoziona zinavyosoma. Hii hapa bado masaa 5, manake hii hapa wanailist mida ya saa 6. Hii hapa GCAU inalistiwa ndani ya saa 7. Alafu AST coin yetu pendwa hiyo kama unavyoona hapo kwenye project, kwenye YouTube channel yangu nazungumzia project ya AST. Sasa AST sasa hivi wamekuja na token yao ambayo inaitwa Africa Arbitrage System. Wamekuja na token yao inaitwa AST ambayo leo inakuwa listed kwenye MEXC Exchange mida ya saa 9 kamili. Kwa hiyo maanake akishakuwa listed watu wataanza kuifanyia trading, watanunua na kuanza kuuza. Watu watakuwa wanafanya trading, spot trading, future trading, kuitrade hiyo AST. Ni project nzuri, na AST hii ni utility token. Hii ni utility token ambayo ipo katika BEP20. Kwa hiyo itakuwa listed kwenye exchange mbalimbali, kwenye CEX, centralized exchange na decentralized exchange kama vile wakina PancakeSwap na kadhalika, huko kote itakuwepo. Kwa hiyo ni coin ambayo inatarajia kuja kufanya vizuri kutokana na use case zake ilionazo. Ina use case nzuri sana. Ukifungua na kwenda kwenye website yao utaweza kuona use case za AST. Kwa hiyo ni coin nzuri na ni coin nzuri kununua na kuweza kuihold. Umeona, endapo itakuwa listed. Sasa huu ndo uzuri wa MEXC ambao nilikuwa nataka niwaonyeshe ndugu zangu wafuatiliaji wa channel yangu. Uzuri wa MEXC Exchange ni hapa. Sasa kama unataka kujiunga kwenye exchange, basi linki iko chini ya video description. Bofya hiyo link, nitakuwa nimekuandikia hapo, jisajili kwenye MEXC Exchange kupitia linki. Kwa hiyo utabofya, utaweza kujisajili na baada hapo utaweza kuitumia kama hivyo nilivyokuonyesha. Kama unataka kufanya trading utafanya trading humo, kama unataka kununua coin utanunua coin humo. Na pia vile vile msisahau wale ambao wanataka kusoma, kufundishwa ana kwa ana na mimi kuhusiana na haya mambo, namba yangu ya simu ipo chini hapo, unaweza ukanitumia WhatsApp message au ukanipigia na kuniambia kwamba nataka kusoma, nataka kusoma. Kwa hiyo nitakupa taratibu za kusoma, na hata pia wewe uliokuwa mkoani una uwezo wa kusoma, kwa sababu tutafanya video chatting au tutafanya training, mafunzo kwa kutumia Google Meeting au video chatting kupitia Telegram. Utaweza kuona na kujifunza kama vile uko live na mimi. Kwa hiyo nitakupa taratibu jinsi gani ya kuweza kujifunza na kuweza kuyaelewa ya mambo na kuweza kufanya uchambuzi wa soko, uchambuzi wa coin za kuweza kununua ili uweze kuhold na kufanya spot trading, kuweza kusend crypto, kutuma crypto, kununua USDT kwa mawakala na mambo mengi, elimu ambayo itakusaidia kuweza kufanya vitu vingi vya faida ambavyo vitakunufaisha na kuweza kubadilisha hali ya maisha yako. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama umependa somo, usisahau kushare video hii kwa marafiki zako ili nao wapate elimu hii. Asanteni sana.